Mtakatifu Paulinus wa Nola alikuwa mwanasheria mashuhuri akishikilia ofisi kadhaa za umma katika milki ya Kirumi. Alistaafu akiwa na umri mdogo na kuishi maisha ya kitamaduni. Alipata mtoto ambaye alifariki wiki moja baada ya kuzaliwa. Hii ilisababisha mwanzo wao wa maisha ya kujibana na kutoa misaada. Walitoa sehemu kubwa ya mali yake na mkewe zilizopo Uhispania. Kufuatia hilo, Paulino alitawazwa kuwa kasisi bila kutarajiwa wakati wa Krismas na askofu wa Barcelona. Alikuwa na upendo mkubwa kwa Mtakatifu Felix wa Nola na alitumia juhudi nyingi katika kueneza habari za mtakatifu huyu. Paulino alitoa sehemu kubwa ya mali yake iliyobaki akisaidia kundi la wadeni wasio na makazi na watu wengine wenye uhitaji. Aliishi maisha ya utawa na kwa matakwa ya wengi alifanywa kuwa askofu wa Nola na akaongoza dayosisi hiyo kwa miaka 21.